Pata mtoto wa kiume.
We.
Umeiona mke wangu?
Eh. Ah, taratibu sasa usije ukaumia.
Ah, wewe mke wangu acha.
We. Wewe.
Umeiona mke wangu hiyo vipi hiyo?
Hiyo kali, hiyo kali, hiyo kali.
Hiyo kali.
Oe Baisa.
Eh.
Wewe unamtafutaga yule demu wa Ndaro yule.
Cheupe.
Ajira twende pale, yuko pale nyuma hivi chapu tuondoke basi, yuko anacheza cheza na dogo mmoja hivi nimemuona.
We. Na dogo.
Wewe pale unatakiwa uzunguke kwa hivi, mimi nizunguke, mimi nitakusifia tu. Wewe tuende sawa?
Ngoja kwa nikapige pasi au?
Twende.
Mke wangu kuna style fulani hapa nimetengeneza hii mpya hii.
Mm.
Sijui nikienda kijiweni kule nitapata kidogo riziki.
Fanya sasa nione.
Labda uione kwanza. Niangalie hiyo. Ngoja kwanza nitoke vizuri, si hapa parachichi hata tukapasua haya kwanza.
Haya.
Niko vizuri, unajua?
Mm.
Nilikuwa kupata mtoto wa kiume.
We.
Umeiona mke wangu?
Eh. Ah, taratibu sasa usije ukaumia.
Ah, wewe mke wangu acha.
We. Wewe.
Umeiona mke wangu hiyo vipi hiyo?
Hiyo kali, hiyo kali, hiyo kali.
Hiyo kali.
Hamna nyingine, hamna nyingine.
Nyingine ipo.
Ehe. Ah, hiyo kali ukienda kwanza nayo hiyo.
Sasa hii mke wangu.
Eh, eh.
Hii lazima nipate hela.
Ehe.
Ona kamcheleweko.
We.
Hapo je mke wangu?
Hapo shwari.
Maana kitandani.
Sasa je? Ah, sasa usiwakatikie hivyo sitaki, sitaki.
Nisimwage radhi.
Hamna, kaka.
Basi hata ipo karibu.
We, sitaki, hiyo sitaki.
Hiyo hapo mke wangu, hiyo hii.
We.
Hiyo unasemaje?
Shwari.
Hiyo fresh. Au sio?
Hey.
Hapo pengine hapo.
We. Ehe.
Hapa tupate hela.
Wanamwaga miela hivi.
Tena kibao.
Hivi. We.
Nikwambia na style mpya.
We, umezitungia wapi sasa hivi?
Hizi?
Eh.
Ah, hizi kwanza hizi wewe acha.
Kwa marafiki zako au?
Hizi na hizi jana sikukwambia wakati nimelala nililetea hii style.
Mm. Kweli? Kwa hiyo tunalala wewe unaotea staili za baskeli.
Nililetea style.
Eh, kweli hiyo kazi unaipenda.
Ah, wewe acha tu.
Hebu fanya basi ya mwisho. Sasa hizo mbili tu zitaleta hela gani?
Ya mwisho. Ngoja nikuonyeshe. Njoo hapo. Ya mwisho.
Aha. We.
Kuna hiyo. Kuna hiyo.
Mhm. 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 Ah, sasa hiyo si unaweza ukajipiga mgongo mume wangu.
Wewe acha tu.
We. Ah, kumbe mtaratibu lakini.
Hapo vipi? Tunapiga hela?
Tunapiga hela ndio.
Ah, sasa.
Lakini uwe makini usije ukapiga watu baskeli ya kichwa.
Umeona?
Hela zote tulizozipata ukatoe kule.
Wanachukua zote.
We.
Ila usihofu kuna kidume.
Nakuaminia.
Sasa je?
Ila samani ya kukatika sitaki.
Hautaki?
Ah, sitaki.
Sipigi sio kwa
Ah, nakujua. Ah, sitaki bwana. Ah, mume wangu lakini umejitahidi.
Ah, hii hatari.
Ah, wewe umejitahidi.
Hatari.
Tutapata hela.
Lazima tupate hela.
Tutapata hela. Buni na zingine na zingine.
Tunajenga majumba.
Eh, hela amepata wapi? Hela amepata wapi? Wao wanaona tunacheza. Kumbe sisi kazi ndio hii hapa.
Njoo hapo sasa. Kazi njoo hii hapa. Lazima watakoma.
Tuwakomeshe mume wangu. Ai.
Na ndege tunanunua zote zile.
Nakwambieje hapa lazima waanze. Yaani mtaani hapa lazima wataanza, jui mnaloga, sijui nini. Hawajui kazi tunazozipata.
Kama.
Kwema, bye.
Asalamu. Pole kijana mihangaiko.
Ah, fresh.
Habari?
Ah, fresh kama kawaida.
Hali ni mbaya. Pole sana.
Asante sana.
Wanapitia mengi vijana. Changamoto ni nyingi. Vipi, unafanya nini?
Ah, hii nilikuwa nafanya kidogo mazoezi hapa. Na nika weka begani.
Mchezo.
Mchezo.
Oh, wasiosoma. Oh, pole sana.
Asante.
Unafanyaje hiyo michezo?
Mazoezi gani? Mazoezi ya basket freestyle.
Nionyeshe, labda naweza nikaguswa nikakuonea huruma. Ajitahidi.
Eh.
Vipi? Unaweza kuwa nafasi leo labda kutembea huko na huko. Ah, nyingine. Hiyo naona naijua hiyo. Jitahidi. By the way, Cheupe. Vipi leo una nafasi labda tunaweza tukatoka tukaenda Mlimani City hivi kala nini lunch?
Ah!
Kijana.
Mheshimiwa kwema?
Upo Steve?
Nipo bwana. Habari za saizi madam?
Salama.
Sasa huyu mtoto naye vipi? Unataka kumsaidia au nini?
Ah!
Nataka niangalie kama kipaji kinafaa, naweza kumsaidia kijana.
Saidia vijana kama hao.
Usijali, ila aendapo ataonyesha kitu kizuri zaidi hichi.
Sasa kwa kweli ni ile hali tu ya umaskini. Mimi ningekuwa na maisha kama wewe. Mimi huyu kijana ibidi nimchukulie tu ofisi au sehemu yoyote ile ya kutulia tulia, afanyie kazi kwa utulivu tu. Alafu nimefanya uchunguzi hichi kipande chote cha hapa juu unapendwa we baba wewe. Watu wamepanga watakuja kufanyia surprise, wakuletee tu hata zawadi nyumbani.
Vitu vya kawaida kwa mtu mwema na kwa mtu tajiri kama mimi, kawaida sana.
Eti Dada, kweli hii dunia tufanye. Alafu kwa nini usioe? Tafuta mwanamke, eh? Tafuta mwanamke mweupe. Oa. Umeona kijana? Kijana usije ukafa, tulia, pointi utapewa. Kijana, tulia. Tulia, unasikia tajiri? Mimi nakuomba kwa unyenyekevu mkubwa. Kwanza nipende kushukuru kwa hii nafasi ambayo nimepewa na wewe, maana nilikuwa napita. Angekuwa kama kiongozi mwingine mwenye hasira angeniambia ondoka hapa Steve. Baba mimi nachompendea, angalia dada. Ubaba nachompendea ni mwadilifu, ni mchapakazi. Mama nasikia huko juu anampenda huyo. Yaani umeona dada? Mafua nao na amenibana. Ngoja nimalizie tu na
Steve, huyu kijana unamjua?
yule
Ana passport.
sura yake kama sio ngeni, eh?
Tumpeleke Uturuki.
Umpeleke Uturuki?
Huyu.
Ni nani yako dada? Sasa hapa tuongee serious. Mheshimiwa, naomba niongee kwanza na huyu dada kidogo, samahani. Ni nani yako yule dogo? Nisije nikaenda kujaza vitu huku kumbe sio kweli, ana passport. Kama tuseme nimfanyie mpango. Mimi kweli sina kitu, mimi kapuku. Hiyo iko wazi naeleweka. Ila kuna ndugu tunaweza tukamfanyia passport ana. Akafanyia hii michezo Uturuki, Ujerumani huko atusua asaidie wajukuu zake na ndugu. Ni nani yako? Eh? Nani? Mume wako. Mheshimiwa.
Steve.
Kijana kumbe hajatulia bwana. Nimegundua hajatulia.
Passport na cancel.
Yaani hajatulia kwamba sana tembea na huyu bwana. Yaani
Wewe atembei na mimi, ni mume wangu.
mume wako sasa mnaangaliana usoni. Umesikia nani wewe kijana? Nikuulize kitu. Maisha na zinaa unachagua nini?
Maisha.
Nakuuliza wewe kijana, unasema unachagua nini?
Maisha.
Nataka maisha.
Uko sawa.
Umesikia dada? Kuachika hautakuwa wewe wa kwanza. Wako wengi walioachika wameacha ndoa na waliolewa na watu wenye hela zao. Sembuse wewe uko na huyo maskini. Sasa nakushauri. Nimeshauri watu wengi tu. Wizara ya Elimu, serikali ya mtaa, halmashauri na watu wote wanaofanya kazi ambazo ni kubwa na walikuwa na hela mfuko wa shati. Wamenishauri wakataka kunipa, nikasema sasa wewe ninapokupa ushauri usikilize na uweke kwenye hichi kichwa. Kama utaupuuzia basi shauri yako. Mheshimiwa, una lipi la kusema baada ya kugundua kwamba hawa hawako serious kwenye upande fulani hivi ambao unaweza ukatoa ushauri?
Nimependa Steve. Safi sana. Kijana, nimeshajua msimamo wako, kuchagua maisha ukaachana na zinaa. Sasa ni jambo jema na ni vijana wachache sana wenye akili ya kufanya maamuzi mazito kama hayo. Nataka kubadilisha maisha yako leo leo. I'm sure. Steve, waulize kama na changamoto nyingine yoyote niweze kuclear.
Mimi nilikuwa naomba utusaidie kutulipia hiyo kodi ya miezi 6.
Bwana, kataja tatizo dogo hili. Nani mheshimiwa, uliponisaidia ile kodi ya miezi 12 mtaani watu waliniona kama Freemason. Sasa hawa wametaja eti miezi 6.
Sita.
Wamalizie shida zao zote. Ni hamna matatizo mengine.
Sasa saa ngapi Steve? Unaweza kujua saa kwa kuangalia jua?
Saa linachoma uso. Hii itakuwa hii saa 7:30.
Saa 7:30.
Serious kweli saa 7:30.
Saa 7:30. Sawa. Sasa saa 12:30. Miamala inaenda kusoma kwenye simu yako.
Weka namba yako tu hapo.
Weka dada, huyu mkweli huyu hajawahi kudanganya hata mara moja, au malaika wenyewe wanamjua.
Weka namba yako.
Sasa shida yangu ni namba sijaikariri, alafu line yangu ni mpya. Ungetaja yako ili niweze kuishika namba.
Malaika kama wewe unaweza hata usinitafute. Hebu weka tu namba yako.
Kaka, mke wako anakukosesheni bahati na hamtaipata tena.
Kweli?
Mimi naondoka.
Ah ah.
Umesikia kaka? Au unataka namba ya jirani?
Hapana, wewe taja tu ya kwako, mimi naikariri. Ni mzuri sana kukariri.
Kweli nani?
Ni kweli.
Utampigia sema haki ya ukweli utampigia.
Nitampigia, sikatuahidi kutusaidia. Kwa nini nisimpigie na nina shida?
Au fanya hivi. Leta simu yako nijibip kwangu ili niweze kuona.
Simu imezima, ndio maana nikakwambia hivyo.
Imezima dadi, imezima. Alafu wewe upendi bahati. Watanzania wengine ni sikio la kufa. Yaani we mtu yupo anajitolea. Mimi nimetoka hapa muda wote, nilikuwa napita zangu, mimi ningeweza kuondoka, nikaona niwasaidie nyinyi. Niko napika porojo, naongea wapi? Na maana nachokiongea ni utumbo. Eti kaka, naongea utumbo.
Hamna brother.
Naongea utumbo niondoke.
Hamna brother, usiondoke brother.
Au fanya hivi.
Kwani simu imezima kweli?
Steve, fanya hivi. Leta simu yako niangalie usajili niweze kupata namba yako rahisi kabisa.
Imezima kaka, ningekupa. Yaani imezima, ni serious.
Sima.
Naomba nitajie tu namba yako niikariri. Ni ukweli nitakupigia.
Sasa ole wako usimpigie mheshimiwa. Unafahamu kosa la kuidanganya serikali? Adhabu yake yaweza kuwa kifungo cha miaka 30 au miaka 15. Serikali nao uwezo wa kuwafanya kitu chochote mkidanganya. We uongo.
Kweli.
Sasa we mwanamke hawa upinge wakati Adamu kakubali.
Yeah. Uko sawa Steve?
Kabisa.
Basi samahani, naombeni mnisaidie shilingi 2000 ili baadaye niweze kujiunga ili niwatumie message.
2000. Anaomba 2000 kiongozi unayo?
Tulia bwana wewe Steve, kwani wewe unayo 2000?
Hey. Sasa wewe ndugu yangu hivi ananipiga mimi eti.
Mbona chochea chochea?
Na chochea mtoto mzuri kaomba 2000 na kana hangaika. Mwaya niliokota taka.